Unaishi vipi? Au ni CIA? Hebu Dudu Baya tuambie.
Hebu acha.
Au ni usalama? Aisee, hebu Dudu Baya tuambie ni usalama au ni namna gani pale?
Kwa sababu hayo maswali nakutana nayo sana.
Betri zimeisha.
Kwa sababu kila wanapokutana mimi jamaa mimi na smile tu.
Maisha yanaenda.
Amu wapi maisha yanaenda? Nimeumwa toka 2021, hamjaona naomba msaada kwenye redio, kwenye TV, popote.
Popote. Tuishie hapo kwanza. Cameraman anasema betri zinaisha. Betri kisha.
Wewe mchaji betri. Alafu sasa sitaki na nyinyi umbea umbea mtoke hapa, mtuache wawili. Hii ni sehemu ya massage kabisa.
Chanzo cha anguko lako la muziki ni nini?
Ni uchawi, chuki, wivu na roho mbaya.
Unamfuatilia?
Wakati huo long time
Ngoja tulia.
Sema.
nilikuwa namuona kule Kinondoni mtaa wa Fiba, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa kule.
Mtaofipa.
Wakati huo yuko na marehemu nani huyu? Bana yule,
Mangwea.
Mangwea.
yes, Albert Mangwea. Alikuwa anakuja pale, kuna pub moja hivi. Alikuwa
Alikuwa anapata vitu vyake vifupi.
anatulia, anapata vitu vyake pale.
Na kule Ufipa si nilikuwa na baa ile Mambas Pub.
Yes.
Ilikuwa ni baa yako. Kama una usemi kumbe una baa.
Bwana,
Alikuwa nayo kipindi hicho.
Kipindi hicho. Kwa hiyo unampata vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Unaona sasa dereva naye kumbe anamjua Dudu Baya Konki. Kinaonekana vizuri. Walete. Tuko na Dudu Baya.
Hiyo ndio tunapita.
Bana, hii haitumiki.
Inapita ndani.
Hiyo taa uje nayo hiyo inatumika hiyo.
Hiyo taa. Taa inahitajika.
Ngoja nichukue vitu.
Chukua vifaa vyote. Kwa hiyo kumbe yule jamaa anakujua. Hiyo baa ilikuwa inaitwaje?
Anajua Mambas, si ndio kampuni yangu ya Mambas. Yaani mimi biashara yote nikianzisha inaitwa Mambas.
Na wewe mwenyewe ni mamba.
Mi Mamba, lakini hata nifungue baba shop inaitwa Mambas.
Mambas family. Sawa. Basi bana. Dada habari.
Mambo.
Unamuona Dudu Baya lakini? Unamkumbuka?
Sasa vipi?
Inakuaje?
Wako upo?
Shwari.
Hizi hatutoi hizi, ila tunachonga.
Hatuamtoi kuzichonga tu ndevu zibaki kama zilivyo zinapunguzwa kwa hapo. Ila huku chini juu hizi zinashushwa, ameshaelewa.
Ila hizi sasa hizi.
Nishaelewa.
Ila isiwe dongo.
Haina noma.
Usinikosee.
Usiwaze.
Kuna kinyozi mmoja hivi alipita kama upepo na nywele hazibandikwi baba.
Kwa hiyo unataka upigane
Kabisa.
Kwamba akikosea unapigana.
Hamna, hawezi kukosea.
Sawa sasa. Wewe na mimi nataka mtu nani kidogo.
Sawa, mwenye mwenzangu anayefuata jamani.
Sasa nataka nikae sehemu ambayo
Yaani story huko na
sijui kama unanielewa tajiri.
Basi njoo brother. Sorry, njoo kae hapa. Mwingine akae hapa.
Sasa haya maji mngeyatoa maana ni matangazo.
Yanatoka.
Hawajatulipa hela hao.
Yanatoka.
Unazingatia.
Inabidi kama wanaweka mzigo ambaye itakiwa ngoma zangu mimi, sio mimi nahojiwa hapa zinapigwa ngoma za kuma mwingine.
Ndio maana tumetoa.
Okay.
Haitakiwi interview yoyote.
Weka ngoma zake. Weka ngoma zake.
Sasa
Sasa hivi inatamba mapiano sasa.
Yaani lazima zima tu. Siwezi mimi nahojiwa interview yangu afu nampa ya time msanii mwingine. Labda niwe nimeulizwa unapenda kusikiliza ngoma gani ndio itawekwa.
Mapiano.
Azima tu muziki wao.
Unaelewa lakini? Sasa bwana Dudu Baya.
Wewe naambia usiniite, afu mimi sipendagi hayo mambo unaniita bwana Dudu Baya au mtu ananiita Dudu Baya au mtu ananiita tajiri, tajiri Mwenyezi Mungu au bosi.
Ngoja sasa unapenda kuitwa nani?
Mimi hata wasaidizi wangu na wafanyakazi wanataka wasaidizi.
Wewe unaitwa kuiteje sasa?
Anko.
Anko. Sasa wewe anko watu wanakujua kama Dudu Baya, nani atukuita anko?
Anko. Yaani hilo, yaani kwamba ile anko alafu mamba Dudu Baya ndio vinafuata.
Sasa
Ushaelewa? So wewe eti bwana, mimi sio bosi bwana.
tajiri.
Mimi sio tajiri, tajiri Mwenyezi Mungu. Kila nilicho nacho kanipa yeye.
Kwa hiyo hatuwezi kupata maokoto hapo kwako.
Wapi? Maokoto yapo lakini vyeo vyeo kujimwambafai huwa sipendi.
Sasa mbona unajiita konki? Unajua maana ya konki wewe?
Konki master naelewa ni mtu ambaye anapigania haki.
Sasa si cheo hicho.
Haya ndio cheo.
Ni sawa na yale majina unaitwa mheshimiwa alafu wewe unatumikia wananchi. Wewe sio mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa, yani unajua cheo hakimaanishi kwamba wewe ndio huyo.
Yaani wewe kama unafanya kazi alafu mshahara wako unatokana na sisi wananchi, wewe ni mfanyakazi wetu. Kwa nchi zilizoendelea kama Ulaya, Marekani, ndio maana viongozi ni wafanyakazi wa wananchi, tofauti na Afrika. Sisi tunakuchagua tutumikie, lakini tunakuja ofisini unaweza ukatokea mlango wa nyuma ukatuona sisi kama kwa sababu hujui kama hawa ndio nawatumikia. Sisi tumejipa madaraka sana unapopata nafasi, cheo. Kuna watu kibao tu wamesomeshwa kwa kodi za wananchi, unaelewa hicho kitu?
Naelewa.
Madaktari, malekcha, maprofesa, manini. Lakini leo hii unaenda ofisini anakudharau wewe mwananchi wakati kasoma kodi za wananchi. So hiyo yote ni kukosa uelewa kwamba mimi hiki cheo nilichonacho mimi ni mtumishi wa wananchi. Yeah.
Sawa bwana Konki. Si ndio hapo tubaki humo kwenye Konki. Hivi Dudu Baya. Unajua sasa hivi ukikutana na watu kidogo wanakuona tofauti. Nataka kufahamu kitu gani hasa kimebadilisha maisha yako kutoka yale maisha ambayo wengi walikuwa wanamuona Dudu Baya na mwili, Dudu Baya anafanya kazi zake za sanaa vizuri tu. Sasa hivi ukipishana na mtu kidogo anajiuliza, huyu ndio Dudu Baya. Kitu gani hasa kimebadilisha mfumo wa maisha yako?
Ni mfumo au body structure yangu, yani mwili.
No, sio body structure kwa sababu sio tunaongelea vingi hapo, kuna body structure, lakini pia hatufanyi kazi kama ambavyo tumezoea.
tabia, Kwanza nikija kimuonekano, kimuonekano nimeumwa toka mwaka 2021 mwezi wa 9.
Okay.
Nikapata tatizo, nikapoteza uwezo wa kutembea, uwezo wa kutumia mikono yangu miwili. So kama sina uwezo wa, nikawa mtu wa kitandani, siwezi kuoga nimesimama. So maana yake siwezi kufanya kitu chochote, kwenda studio au kuandika.
Okay.
Maana yake nakuwa hata kichwa kina msongo wa mawazo. Unaelewa, mtu anapoumwa hawezi kuwa na furaha. Ushanaelewa vizuri?
Mambo hayaendi.
Na pia ukifikia hatua unaoga, yani kwamba huwezi kuoga umesimama, huwezi kujisaidia umechuchumaa, labda ujisaidie ukiwa umekaa.
Umekaa.
Unaelewa vizuri?
Ilikuwa mbaya sana.
Mbaya sana. So 2021 mpaka leo 2024 ndio maana nilikuwa Mwanza muda wote kwa bi mkubwa. Nikiendelea na matibabu ya Yes.
nyumbani. Ulianza kuumwa ukiwa Dar es Salaam?
Dar es Salaam, yes.
Okay.
Kwa baadaye bi mkubwa akaniambia njoo haraka mwanangu. Kwa hiyo nikawa Mwanza, kwa hiyo mamangu akanikumbatia, tukawa muda wote huo niko na bi mkubwa.
Hongera sana.
Nikiendelea kumeza dawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye nikiendelea na ibada pia, Mwenyezi Mungu Yesu Kristo akakubali ninyanyuke, ndio nikaweza kurudi Dar es Salaam, ndio maana unaniona natembea.
Okay.
Lakini bado natembea, bado naumwa. Kwa hiyo kufika Dar es Salaam ndio maana nikaenda Mwananyamala Hospital. Nimechekiwa kwenye vipimo vikubwa zaidi. Baadaye nikapata transfer kwenda Muhimbili Moi.
Okay.
Nikafanywa vipimo vikubwa zaidi ambavyo watu wengi walikuwa wanavifuata India na sehemu zingine. Yes.
Umevipata hapa hapa Tanzania?
Ya, sasa hivi ni Tanzania hapa hapa, vipimo kama MRI, Chanel T scan.
Okay.
Kwa hiyo ikagundulika tatizo nilionalo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, magonjwa mengine yote unayoyajua hayapo. Kwa hiyo kwa mjinga yote akiniona nimekonda anajua jamaa ana ngoma huyu. Kumbe wewe ndio una ngoma bwana.
Kwa hiyo wasiseme una ngoma.
Yes, kuna wajinga wengi wakiona umekonda wanasema ana ngoma wakati hajapima.
Kumbe ndio anayo.
Kumbe ndio anayo. Mimi sina ngoma, sina kisukari. Na hata watu wengi walikuwa wanajua jamaa anatumiaga kale keupe, kale kapombe ketu keupe, labda figo, maini nini, vimekula mwereka. Vyote viko fiti baba.
Okay.
Shaelewa vizuri, kisukari hamna, vidonda vya tumbo hamna, gout kwenye magoti hakuna, kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi siwezi kutembea, labda masupu ya mbuzi haya. Yote hayo hakuna.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu ni nomo. So tatizo lilogunduliwa nalo siwezi kulisema sasa hivi mpaka muda mwafaka ukifika kuwatangazia Watanzania tatizo ni nini, Lakini hayo magonjwa yote hayapo.
So nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Kwa kingine nimalizie hapo. Toka nimeanza haya matibabu ya Dar es Salaam hapa, siruhusiwi kubeba vyuma kama zamani, kurudisha mwili, kitu ambacho nimekuwa nikitamani.
Okay.
Ushanaelewa, mtu wa mazoezi anatamani bodi yake irudi. Kwa hiyo mimi ni marufuku. Sio ombi, ni amri ya madaktari.
Okay. Hauruhusiwi.
Siruhusiwi kwenda jimu kubeba vitu vizito, kurudisha mwili wangu. Wameniambia uwe mvumilivu mpaka ili tatizo.
Okay.
Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye mazoezi ya kutembea tu.
Basi.
Yes, ili misuli enjoy, hutaki kufanya mazoezi ya kuumiza misuli. Nafikiri umenielewa hapo.
Okay. Sawa, nilikuwa nataka kufahamu miaka hiyo yote mama pekee ndo alikuwa anakuuguza au kuna labda watu wengine ambao walijaribu kushirikiana na wewe?
Yeah. Wadogo zangu walikuwepo, ndio walikuwa wanapika, kwa sababu mamangu mwenyewe ni mzee.
Ah.
Mamangu alikuwa yani mpaka sasa hivi hawezi kutoka kwake kwenda kwa jirani hatua 5 10.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni mtu wa nyumbani, hata uwezo sasa hivi wa kuona jina la mtu aliyemsave kwenye simu, maana yake ni mzee sasa. Hawezi kuona. So kwa hiyo ilikuwa mama na mwanaye anayemtegemea wote wagonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaliwazana wenyewe.
Sawa, hapo nataka nifahamu. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna watu wengi wanatamani kuwa na ukaribu na wasanii na watu maarufu wakiamini kwamba kwenye matatizo kuna msaada wanaweza wakapata. Wewe vipi, ilikuwaje kwako? Kwa sababu niliongea na wewe before, umeshafanya kazi na watu wengi sana, umeshaimba na wasanii wakubwa pia, unafahamiana na wasanii wakubwa, watu maarufu, watu mbalimbali. Wakati unapitia hali hiyo ya ugonjwa, kushindwa kutembea, kushindwa kuenda toilet mwenyewe na vitu kama hivyo, kuna baadhi ya wasanii ambao tunawafahamu labda ni wakubwa, waliweza kushirikiana na wewe kwa kutoa msaada wa aina yoyote?
Siwezi kuwalaumu kwa sababu hawajanipa msaada, kwa sababu wakati tunakuja hapo uliniuliza swali, mali zako ziko wapi? Mimi na mali lakini ni ngumu sana kujua, kwa sababu vita yangu mimi ni kubwa, ndio labda ujue leo. Sababu kuna watu nishashuhudia mnabifu, lakini mtu anaweza akasikia una baba shop kama hii hapa, kama hii hapa, lakini mtu anaweza kwa sababu ni adui akapeleleza mpaka unalipa kodi shilingi ngapi, akaenda kumpandia dau mwenye nyumba.
Okay.
Ushanaelewa hivyo vitu? Vitu kama hivi, mfano msanii alishawahi kufanyia hivyo ni Lady Jaydee akiwa na Nyumbani Lounge pale, mpaka Nyumbani Lounge ikafa. Ushanaelewa vizuri? Sababu wa maadui zake waliopelekana mahakamani, waliokuwa wanamiliki kimziki wakapelekana mahakamani wakamshinda kesi, walimfuata mwenye lile jengo wakampandishia dau. Pili, pale pale wakawanyofoa wanamuziki wote wa Machozi Bendi ya Lady Jaydee, ndio ikaanzishwa Skylight Bendi.
Okay. Okay.
Ushanaelewa vizuri? Kwa hizi vita kwenye maisha zipo, mnaweza mfano Simba na Yanga, mfano Aziz Ki huyu hapa, si ndio? Yanga hawamuhitaji labda Aziz Ki, lakini kwa sababu anawapa faida Yanga wanamnunua kwa dau lolote, alafu anaenda kumweka benchi. Sio, unanielewa vizuri? Kuimaliza Yanga na mchezaji kummaliza. Kwa hiyo hivyo vitu usione hata bosi anakuhamisha kampuni fulani ukajua yes bosi ananipenda, kumbe anakutoa kwenye hiyo media kukupeleka media yake, alafu kwenda kuweka benchi.
Hapo umesema Yanga au Simba ndo wamchukua Aziz Ki.
Ndio nimekupa hiyo mifano. Kuna mtangazaji alishawahi kuchukulia EFM akapelekwa Clouds, leo akaenda kuwekwa benchi, kama unamjua nani yule alikuwa anatangaza Singeli.
Eh. Sasa sio umtaje mtu.
Sio mimi naongaga reality babu, utaedit huko mbele.
Kwani kwa nini umtaje mtangazaji wa watu akawekwa benchi?
Kwa hiyo sikiliza, umejua kama Mambazi pub ni bar ilikuwepo Kinondoni na Mwananyamala Ujiji, lakini from that time waga nikiwa na investment sitakaki sana watu kujua kwa sababu ya hii vita nilionayo.
Sasa mimi nataka unijibu swali langu. Eh. Eh. Eh.
Kama nilivyokuambia nje kwenye gari, wasanii wanashindwa kujitokeza hadharani kuniongelea au kunisifia kwa hizi harakati kwa sababu wako kwenye mikataba ya hawa maadui zangu.
Eh.
Kwa hiyo na wao kesho kesho kutwa nyimbo zao zitaacha kupigwa. So nikija swala la wewe kwamba nani ambaye wasanii wamekusupport, kwanza nilivyoanza kuumwa hakuna msanii yote nilitaka ajue kama naumwa.
Okay. Okay.
Sikutaka chombo chochote hata nyie Bongo Touch kujua kama nini naumwa. Ushanielewa vizuri?
Okay.
So nilifanya ni siri yangu kama Mambazi, kamanda wa Mambazi. Kwa hiyo na nilipofika kwa mamangu na ndugu zangu niliwaambia ni marufuku Mtu yoyote akitoka hapa kwenda kusema niko hapa ndani.
Unakufa mwenyewe. Okay.
Kwa ndo nilivyoishi Kisesa kwa mamangu, ila tu watu kidogo wa Kisesa wakawa wanajua hizo taarifa.
Ah.
Lakini Mwanza mjini si wapi, hakuna aliyekuwa anajua kwa sababu ni vita. Kama niko kwenye vita, huwezi tu kamanda kila kitu unatangaza tunaumwa naumwa. Hawa maadui zako wanaweza kapitia huo ugonjwa kukumaliza.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? So jibu lako mali zako ziko wapi ndio nimelipata leo kwamba hakuna msanii wa kumlaumu kwa sababu hawakujua na sikutaka wajue. Na sikutaka kwenda vyombo vya habari kusema jamani nichangieni, Watanzania nichangieni, sijataka mimi. Si umeelewa vizuri?
Asilimia kubwa Dudu Baya umetibiwa na umepata tiba. Unajua watu wana imani kuna tiba hizi za asili. Wewe unaamini katika tiba hizi?
Mimi tiba ya asili mamangu kwanza mimi toka amenizaa. Toka nimetoka kwenye mziki siwe kwenda kwa mamangu babangu akaniambia mwanangu, unajua mziki kuna uadui. Twende kuna mganga sio Bariadi, kuna mganga Maso. Mamangu na babangu hawaja mpaka babangu anafariki. Ukienda pale mnapiga story na nini? Kuna issue sio madogo anataka ada za shule, una clear unasepa.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mama yangu na babangu sio watu wa shiriki.
Oh.
Ushanielewa vizuri? Na mpaka mimi natoka kwenye mziki sikutumia shiriki. Sasa leo hii eti sisikiki niende kwa waganga alafu kipaji kanipa Mwenyezi Mungu. Lakini wasanii wa leo wanaamini shiriki kwa sababu na wazazi wao wanaamini shiriki. Ushanielewa vizuri? Kwa hata mwambia mwanangu umepata kazi Bongo Touch hapo ofisini sio kuzuri. Oya mwanangu unakonyoa huko vinyozi wako wengi, wewe unaenda na ili tunguli. Unakuta kijana anachare mpaka matakoni sasa. Taka ujinga wa
Oh, Dudu Baya wewe umefanya muziki wako miaka yote hiyo hujawahi kuoga dawa. Eh? Na ni mtu wa Mwanza Kisesa.
Babu, nakwambia.
Unaona watu wanacheka wanashangaa eh?
Si wanajua hayo mambo na.
Eh?
Unajua ukitoka kama mimi hapa Dudu Baya alafu naamini sana uchawi.
Eh.
Mwanangu Maria chochote nitamwambia twende huko.
Eh.
Wile nitamwambia twende huko kabla ujana. Sasa wazazi wangu hawako hivyo.
Okay.
Alafu mimi toka darasa la kwanza natumikia kanisani. Nimelelewa parokia St. Justin Bujola na mapadri mpaka nimemaliza saba nikaenda seminari Morogoro. Kwa hiyo nalelewa na mapadri, nimekuja kwa mara kwanza Dar es Salaam Tegeta Mission, nakaa na mapadri. Kwa hiyo mpaka leo marafiki zangu wengi ni mapadri, ni maaskofu.
Okay.
So elewa kwamba huyu ni mtu wa Roma, ni Katoliki. Damu ya Yesu Kristo ndio tiba, ndio kinga, ndio afya.
Kwa mtu wa dini sana.
Sana damu ya Yesu Kristo. Mpaka na nyanyuko mnaniona leo hapa Big Joe. Big Joe ni hii saluni miaka na miaka waga nanyoa hapa kwa zenu. Lakini huyu hapo muulize.
Sasa mbona hawasemi kama wanakujua?
Hapa hapa chama langu hapa.
Eh? Mbona hawasemi sasa? Kwa hiyo Dudu Baya tunyolee jina sasa.
Hapana, hapana, vijana lazima wapate maokoto.
Tupate riski bwana.
Eh? Eh? Dudu Baya.
Lazima wapate maokoto.
Eh?
Shanaelewa bwana.
Okay.
Kwa hiyo maisha yangu mimi namwamini sana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ah, safi sana.
Kwa hiyo kwa ugonjwa nilionao mpaka sasa hivi sijapona. Kama ningeenda kwa waganga ningepigwa hela nyingi sana. Nyingi mno baba. Sababu hata sasa hivi mimi hapa tunatembea, mimi sitembei vizuri.
Naona.
Bado sitembei vizuri. Bado hapa yenyewe nilipo siwezi kuandika na kalamu.
Sema Mungu.
Yaani kushika kalamu kuandika siwezi.
Bado. Naona kama unatetemeka hivi.
Yes, kwa hiyo elewa kwamba leo umenilazimisha tu kufanya kazi na wewe. Na Roho Mtakatifu akaniambia basi msikilize tu huyu dogo.
Ni mambo ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Sisi tunashukuru sana bana.
Yeah.
Na tunafurahi pia.
Hapo unyama, unyama sana. Na hii ndio style yangu ya zamani kabla.
Mwanangu.
Hmm?
Wewe unaitwa nani?
Lisa.
Ah, Lisa Mona.
Eh, Mona Lisa.
Ile jina waga naliota kila siku. Waga naliota. Nishawahi kuwa na mwanamke anaitwa Mona Lisa. Mpaka leo na uwaga namtafuta sijui yuko wapi.
Kweli? Ndo mimi hapa.
Ah, umerudi upya?
Eh, nimerudi upya Mona Lisa wako.
Aisee.
Eh.
Ah, hii kweli nimebariki. Yaani toka kuumwa toka 2020 sijafanya lolote, alafu 2020 Mona Lisa huyu hapa pa.
Eh, umekutana naye, niko hapa.
So Mona Lisa hapa ni pimp fresh. Ning'ae, si unajua tena huko kitandani miaka yote unakuwa umepauka.
Eh.
Ning'ae na nini, afu baadaye dina tuko pamoja leo.
Ndio.
Huduma yake unaionaje?
Ah, huduma ya Mona Lisa nzuri. Alafu sasa sitaki na nyie umbea umbea mtoke hapa mtuache wawili. Hii ni sehemu ya massage kabisa hii.
Unataka kufanya massage?
Si unajua mwanangu ni godoro limenichubua miaka yote.
Kwa miaka yote.
Mgongo mpaka umekomaa huu.
Kitandani.
Kitandani tu mwanangu. Basi.
Yaani ukiamka umelala. Ukilala umeamka.
Yes. Una usingizi hamna.
Ongea na Mona Lisa sasa kande mgongo.
Ndio maana hapa niko hapa, yani hapa tukitoka hapa namuona ni dina. Dina baada ya hapo ndani.
Anasema yuko single Mona Lisa.
Sio, yani ndo karejea. Hujasikia mwanzo nikasema Mona Lisa kasharudi. Kwa hiyo hapa
Hivi unahisi enzi zako zile ungemwimbia nyimbo yako gani ili adate kabisa?
Hey.
nani?
Ungemwimbia nyimbo ipi ili eh.
Mona. Kipindi cha Mona Lisa kipindi hicho ilikuwa ntentemente hiyo hiyo. Nakupenda mpe nini?
Taniuliza ungetumia verse ipi?
Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Tikisa Mona Lisa. Yes.